Na katika kujua kwamba, na kama tunavyofahamu, mtu yote anayepokea lazima awe chini na lazima awe mwenye kumnyenyekea yule mwenye kutoa. Hakuna siku zote kwamba mtu atakayepokea atakuwa juu ya mwenye kutoa, hiyo haiwi. Na ndio maana Uislamu ukaweka mkono wenye kutoa ni umebarikiwa huko juu na mkono wenye kupokea siku zote huko chini. Kwa hiyo mwanamke atakuwa fahamu kwamba yeye ni wa kupokea, yeye ni wa chini wa mwanamume, anatakiwa kutii amri zote za mwanamume zinazomstahikia zile za kisheria. Leo ajabu ya Rahman, katika haya majukumu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wanawake wanatakiwa kuwa chini ya wanamume, kutii na kusikiliza amri za waume zao. Leo wanawake wenyewe nao wanatakiwa kuwa juu ya wanaume. Hii jambo inaweza ikawa ikaleta hitilafu kubwa kwenye ndoa na ndoa ikavunjika pia. Mwanamke asipokuwa hajui, anapokuwa hajui yale majukumu yake ndani ya ndoa, kwamba yeye ni mama na kama mama yanampasa nini katika familia, akashindwa kuyafahamu hayo, akaja akaelezwa na mumewe, atahisi kama anaonewa.